Moja kati ya kitu ambacho kimenisikitisha mimi binafsi, lakini pia kimegonga vichwa vya habari kwa namna ya kitofauti ni kifo cha mrembo maarufu kwa jina la Maya Mia ambaye ni makeup artist, lakini pia ni mrembo ambaye aliwahi kutajwa kutoka kimapenzi na msanii wa mziki wa kizazi kipya hapa Tanzania, yani Bongo Flava.
Namzungumzia Ommy Dimpoz ambaye yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story
Na hapa na ameconfirm kuhusiana na msiba wa ghafla wa kwake Maya Mia, mrembo ambaye amekuwa akionekana naye sehemu tofauti tofauti, vacation mbalimbali ambazo anakwenda, lakini pia kuna baadhi ya ngoma aliwahi kumshirikisha akawa kama video vixen, lakini pia hata baadhi ya madili ambayo amekuwa akiyalamba kama balozi wa GSM, amekuwa akishirikiana naye kufanya matangazo ya hapa na pale. Maya Mia, kwa mujibu wa maelezo ambayo yanaendelea, ni kwamba alijipiga risasi. Sasa haijajulikana mpaka hivi sasa chanzo halisi cha yeye kujimiminia risasi, lakini watu wengi wanadai ni depression ndiyo iliyopelekea yeye kushindwa kuvumilia na kujipiga risasi ya kichwa na mwisho wa siku akafariki dunia. Ni jambo ambalo limetokea ghafla sana na ndiyo maana bado limewashangaza watu wengi sana. Ommy Dimpoz hajawa na mengi ya kusema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa Insta story ameshare picha mbalimbali za moment mbalimbali ambazo alikuwa yeye na Maya, lakini pia akaandika rest in peace Maya. Nimeona baadhi ya mastaa ambao walikuwa karibu na Maya na wengine waliokuwa wakimfahamu wamekuwa wakitoa pole, wakimposti na kufunguka vitu mbalimbali ama namna ambavyo walimfahamu Maya. Of course, baada tu ya taarifa za kifo chake, watu wengi cha kwanza kuwaijia kichwani walisema hili ni pigo kwa Ommy Dimpoz, lakini pia wengine wakasema ni pigo kwa Idris Sultani kwa sababu hata yeye ni moja kati ya watu ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano na Maya. Japokuwa pia baadhi ya watu hawamfahamu personally ama kwa namna yoyote ile Maya, so wengine baada ya kusikia kifo cha Maya cha ghafla cha kujipiga risasi wakaanza kuhoji who is Maya, na ikabidi watu waanze kuulizia ni Maya yupi ambaye anazungumziwa, kwa sababu Maya ni jina common sana. Tuna mastaa wengi wenye majina hayo hapa nchini, lakini pia nje ya nchi huko, na so wengi wakawa wanauliza ni Maya yupi. Kiufupi, kwa msiofahamu, Maya ni huyu mrembo ambaye alitajwa sana kutoka kimapenzi na Ommy Dimpoz, lakini pia ni makeup artist wa muda mrefu sana Tanzania ambaye ametravel na kula mema ya nchi sehemu tofauti tofauti, lakini pia ndo mrembo pekee ambaye alitajwa kutoka kimapenzi na Ommy Dimpoz, cause Ommy Dimpoz kama mnavyojua mahusiano yake mara nyingi yamekuwa ni ya siri sana. Hatujawahi kujua mahusiano yake na mtu yoyote yule, na watu wengi wamekuwa wakimuhisi ndivyo sivyo. Lakini pia Maya ndo mwanamke pekee ambaye aliwahi kutajwa kuwa kwenye mahusiano na Ommy Dimpoz, japokuwa pia wapo ambao walibisha na kudai mahusiano ya Maya na Ommy Dimpoz yalikuwa ni ya kikazi tu. Kuna muda ambao mnakumbuka Ommy aliugua sana na akawa hawezi hata kuongea, akapelekwa India. Baada ya kurejea ndipo alipokuwa very close na Maya, wakawa wanaonekana sehemu tofauti tofauti. Lakini pia kuna muda ambao Ommy Dimpoz alionekana akiwa na mtoto na akawa anadai ni wa kwake, na watu wengi wakawa wanadai mtoto ni wa Ommy na Maya. Kulikuwepo na story nyingi sana kwa ambao mnafuatilia industry ama maisha ya mastaa wa Bongo. Nadhani haya yatakuwa sio mageni kwenu, yatakuwa hakuwapita kwa sababu ni moja ya matukio ambayo Yalitrendi sana, yakatengeneza headline na yakapelekea stori za hapa na pale kuibuka kwenye mitandao ya kijamii. Anyway, baadhi ya mastaa ambao wamejitokeza kutoa salamu za pole na lambilambi kwa familia ya Maya ni Diva the Boss ambaye ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai personally haamini, lakini imembidi aamini kwa sababu sote ni mavumbi na kwake tutarejea. Lakini pia nimeona Mona Lisa na amekuwa moja kati ya watu ambao wamefunguka kuhusiana na msiba wa Maya, na Ommy ndiye ameshare posti nyingi nyingi sana kuhusiana na msiba wa mrembo huyu ambaye bado chanzo cha yeye kujiua hakijajulikana. Lakini pia kwa maelezo ambayo nimeyapata, inasemekana Maya amejipiga risasi akiwa kwenye apartment ambayo alikuwa akiishi, tena alikuwa yeye mwenyewe peke yake na hakukuwa na mtu yeyote yule. Actually, kifo cha Maya kimetokea siku ya jana alfajiri na taarifa zilisambaa taratibu sana na zikiendelea kuenea na watu wengi wakawa bado hawaamini. Lakini pia Ommy Dimpozi leo ndio ameweza kuposti. Perhaps alikuwa bado in shock toka siku ya jana baada ya kusikia taarifa hizi, na ndio maana hakuweza kufunguka wala kusema chochote kile mpaka baada ya kutulia kwa muda, na mwisho wa siku ikabidi aposti na kuandika rest in peace Maya. Tutoe pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa kwake Maya Mia ambaye ametutoka so soon. Tuseme tu sote ni mavumbi na kwake tutarejea, na bado kwa hivi sasa nafuatilia chanzo cha kifo ama sababu za yeye kuamua kujipiga risasi. Nitakapojua nitarejea hapa ili nije nikujuze pia wewe uliyetenga muda wako kunifuatilia hapa. Sasa ili uwe wa kwanza kujua na kufahamu kila kitu, kitu ambacho nitakushauri ufanye mpenzi mtizamaji, sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa. Ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japo kwa hivi sasa sina usemi zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.